Mbunge wetu ambaye ni Irene Njoki ambaye tulimchagua. Irene Njoki alishindwa na kazi. Irene Njoki alienda, kazi yake ni kwenda kuimpeach tu watu kwa bunge, lakini kazi hawezi kutufanyia. Unajua, mimi sikuwa nimeona Irene Njoki. Mimi nilisikia watu wakisema ni mrembo na kazi, lakini mimi kwenda kuangalia ni kigoro, baadaye ya kusema ni minji minji. Ngunjiri alikuwa ametusaidia sana hapa hii mabarabara. Heri Ngunjiri safari 10, lakini watu ya Bahati msiwahi danganywa tena ati muite mtu mrembo na kazi. Hakuna mrembo na kazi. Heri ile kitu inaonekana ni sura mbaya na ni kitu ambaye itatusaidia. Shauri kama ni Ngunjiri, unajua Ngunjiri saa yote anakaaga kama analia. Okay, kwa majina yangu mimi naitwa Muhindi wa Molo, na vile mumeona hapa nyuma yangu kuna shimu kubwa hapa. Hapa ni Lanet Umoja Tu, ambaye hii shimu munaona iko karibu na shule ya Umoja Tu Primary, na ningesema hii shimu vile mnaiona, mbunge wetu ambaye ni Irene Njoki ambaye tulimchagua. Irene Njoki alishindwa na kazi. Irene Njoki alienda, kazi yake ni kwenda kuimpeach tu watu kwa bunge, lakini kazi hawezi kutufanyia. Unaona hapa hii barabara, Irene kuna wakati alikuwa napita hapa na greda ambaye imeandikwa Irene Njoki mrembo na kazi, lakini kutoka siku ile alichaguliwa sisi tujamuona hapa. Hii barabara ilichimbwa wakati ya Uhuru Muigai Kenyatta, ilichimbwa na Lee Kinyanjui wakishirikiana na MCA ule alikuwa anaitwa Waweru. Na wenye kamera ukiangalia hapa vile unaona ile shimu sio shimu ya mchezo iko hapa. Unajua mpaka watoto kukinyesha, watu ya bodaboda ndio wanakujaga kupitisha watoto. Mimi ningeuliza Irene Njoki ama niulize mabunge yetu Kenya mzima, saa ile wanaitwa bunge ndio wapewe pesa, ndio wanamwagikaga kama zige, lakini dakika hii wawezi kushughulika na maneno ya wananchi. Hii shimo vile mnaona, msicheze hapa. Na yule mtu atapata Irene Njoki, akuje Irene Njoki na gari yake apite hapa tuone kama atatoboa. Hapa MCA wetu ule ambaye tulichagua, tujawahi ona MCA hata siku moja akipita hii barabara. MCA saidi anakuja pandi anasungukia huko. Ukikuja tena kama ni Irene Njoki baadaye apite hapa, Irene Njoki anasungukia huko. So ile kitu mimi nitasema, ningeuliza Irene Njoki na kuomba, tulikuchagua sisi tu kukutuma uendage kwa wakati munepewa pesa, hapana. Ama saa ile munepandisha finance bill ndio munekuja. Wacha nikuambie, kuja mashinani ili ujue watu yako vile wanakaa. Hapa tuna shida, hakuna barabara imeshawahi tengenezwa. Hii karami iliwekwa hapa, iliwekwa ulimi. Lori ya turera ikipita hapo dakika 2 hapa Umoja Tu, hiyo lami hakuna. Na lami inastahili yule engineer aliweka afuatwe, aulizwe hiyo lami vile imekaa. Shauri mimi sijaona lami ya kumwagwa dakika moja na magari inaambiwa ati kanyanga na hakuna kitu, hata ukichukua jembe uchimbe hiyo lami utaifikia. Na sina mengi ya kusema, lakini ningesema Irene Njoki, vile ulikuwa unatuomba kura, jua hapa kuna shimo, na sio hapa peke yake, Bahati mzima sisi hatuna bahati. Tunasemaga hapa ni bahati, lakini hatuna bahati. Tuliangukia mikono mibaya ambaye Ni ya mbunge ule tulichagua, MCA ule tulichagua, sisi tumeangukia mkono mbaya. Ukiona hawa watu ya kipikipi hapo kukinyesha, hakuna mtu anapita hapa. Hapa wanaanguka kwa maji, lazima washikiliwe. Mimi naomba Irene Njoki, na sio kukuomba shauri sahi wakati ulipewa kura wewe ndio ulikuwa unaomba. Sisi wananchi hakuna kitu tulikuwa tunakuomba, lakini shauri umeshiba. Mimi ningekuomba miaka ni 2.5, funga virago, nenda nyumbani. Hata heri Kimani Ngunjiri alikuwa anatandika hii barabara, tunaona barabara imewekwa maram, lakini wa leo hakuna. Asantini sana. Hii barabara, hebu niseme kutoka tuchaguane tuko na miaka 2. Ai, hii barabara imeona greda kama miaka 2.5. Ijawahi chimbiwa kutoka serikali ya William Ruto ichukue viti. Lakini hapo si taraumu William Ruto, yule mtu mimi taraumu, ni taraumu mbunge, shauri mbunge ndio alichaguliwa. Hii magari ikipita isikatike, shauri hao walimpea kura. Hii barabara tunaomba itengenezwe ili tuwe na imani na Irene Njoki, lakini kwa dakika hii hatuna imani, hatuna imani. Tungesema Irene Njoki, kumekaribia, funga vilago uende nyumbani Kirinyaga kwa salama. Hapa umeshindwa na kazi ya Bahati. Mungu atatupea ile mtu ambaye atafanyia watu kazi, lakini ni Kenya mzima, mabunge wote wafunguzwe. Shauri mabunge walienda kupewa pesa peke yake. Impeach finance bill, hakuna kitu ingine. Saa hii kama hapa kungekuwa kuna pesa zinapeanwa, Irene Njoki angekuwa ameanguka hapa, lakini saa hii shauri hakuna kitu, huwezi kumpata hapa. Na hawa wananchi vile unawaona hapa, wananchi wafurahii maneno. Ukiangalia hapa ni tiba ya mtu, hii maduka pale kuna geti ya mtu kama ule mzee hana mahali ya kupitia. Kwa hivyo ni kuoneshana nchi yetu already mabunge wameshindwa na kazi. Asante. Unajua mimi sikuwa nimeona Irene Njoki. Mimi nilisikia watu wakisema ni mrembo na kazi, lakini mimi kwenda kuangalia ni kigondoro, baadaye ya kusema ni minji minji. Ngunjiri alikuwa ametusaidia sana hapa hii mabarabara. Heri Ngunjiri safari 10, lakini watu ya Bahati msiwahi danganywa tena ati muite mtu mrembo na kazi. Hakuna mrembo na kazi. Heri ile kitu inaonekana ni sura mbaya na ni kitu ambaye itatusaidia. Shauri kama ni Ngunjiri, unajua Ngunjiri saa yote anakaaga kama analia. Heri tungechagua Ngunjiri safari 10. Lakini hii mrembo na kazi hii, mimi wacha nichague kigondoro siku hiyo ingine, lakini minji minji hapana. Hapana. Hebu angalia ile matatu vile hiyo matatu vile inaenda. Hebu angalia, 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 angalia hiyo matatu. Si unaona vile iko? Si unaona? Hiyo matatu imekwama hapo. Hiyo matatu imekwama hapo. Hiyo matatu lazima isukumwe. Sijui ni namna gani. Sijui nani atanishikia hapa nikimbie tusaidie. Goja, goja. Goja, goja, goja. Na mimi ni jirani ya hii maji. Hii maji ilichimbwa wakati wa corona. Hapa ni mahali inaitwa Lanet Umoja tu. Na hii maji vile mnaiona hapa ilichimbwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Na Uhuru Muigai Kenyatta alichimba hii maji wakishirikiana na serikali ya Nakuru County, ambaye ni serikali ilikuwa ya Lee Kinyanjui. Siku hiyo MCA wa hapa alikuwa anaitwa Waweru, ndio walichimba hii maji. Na hii maji ningeuliza Susan Kihika, kutoka ichimbwe imekaa na hii maji hatujawahi kunywa maji hata dakika moja. Watu ya hapa wana shida ya maji, sisi tunakunywaga maji matope na maji iko hapa jirani. Ukiuliza jirani kama huyu hajawahi kunywa maji ya hapa. Ukiuliza shule kama hii wajawahi kunywa maji, na hii borehole ina maji. Kwa hivyo ni kuoneshana serikali ya Nakuru County ilishindwa kuwekea watu maji, na ni maji ambaye iko ready. Hii ni maji iko ready. Ningeomba Susan Kihika kuja hapa Lanet kwa shule ya Umoja tu, ukuje ufungue hii maji. Ukiangalia hapa tuna tangi, ndio hii, ndio hii, bado hii tangi inafanya kazi. Ukiangalia ile ni tangi pia. Mimi ningeweza kuuliza nyinyi watu ya kamera, unaweza chukua ile tangi uone kutoka wakati ambaye iliwekwa. Sijui kutoka wakati ya corona, si hiyo ni kama miaka ngapi? Ni 5 ama 6 hiyo miaka. Je, kwani viongozi wetu walishindwa na kazi na bado watakuja watuombe kura wakijuaga sisi hatukunywi maji safi? Ni kuoneshana already watu wameshindwa na kazi. Lakini ningeomba Susan, kwa heshima, hii maji kuna wakati tena nilikuja na nikakuambia kuja fungulia watu maji. Sisi tutajiwekea mifereji. Kama iko kasoro utuambie. Hawa watu wote wataweza kufadhili na tununue na tukunywe maji safi. Asante sana. Hii ilikuwa ya national government, ni Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa amepeana borehole katika kila county. Na ukiangalia hii maji, hata ukiteremka hapa Munyeki bado kuna hii project, hii maji ilipelekwa mpaka huko mifereji, lakini hakuna mtu ambaye amekunywa maji ya hapa. Unaona sasa, hii ni kuoneshana ni kitu ambaye haistahili. Asante sana.